Sina mdao, sina kukaa vibarazani kumsimanga mtu.
Kwa sababu ule muda wote anakufa. Yaani muda wote anaweza akafa, wote tukapiga hapa.
Ndio.
Yaani nimeangalia mbali kwa umakini.
Hilo tatizo mdogo wako amelitaka mwenyewe.
Ni vini tena tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile, kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo.
Yule wanavyohangaika vile wanaenda wapi? Angalia wale. Anguka bure ndugu yangu. Yaani mtu mwenyewe huyo siku hizi mbili anakufa huyo. Hapo muda wowote tunapiga hii. Yule ni hawezi hata kutoboa siku tatu. Unaona kabisa ana dalili zote za umauti, yani za umauti unaona kabisa yule ni mfu. Yaani angekana mtu yeye.
Sina mdao, sina kukaa vibarazani kumsimanga mtu. Eti kukaa vipembeni kumsimanga mtu. Sina mdao, sina kukaa vibarazani kumsimanga mtu. Ninafuata kuosha vyombo na sahau. Sina mdao, sina kukaa vipembeni kumsimanga mtu.
Wewe naangaliaga bwana sasa chiki angosha cha angalia sasa ndio mambo gani haya?
Usijali rafiki yangu, bahati mbaya tu.
Usijali nini sasa, angalia sasa ndio mambo gani haya?
Samahani.
Sani yako ilikuwa ni nini?
Wewe nawe umezidi huku, umetokea wapi kwenye vichochoro?
Wewe naangaliaga bwana, hii si njia hii.
Sio hata njia hii.
Yaani kwa sababu tu ya mazoezi yangu, bila mazoezi ungenichafua vibaya. Unajua huu mpalo nilikuwa naelekea wapi?
Ulikuwa unaelekea wapi?
Unajua safari wewe angalia kwa jinsi nilivyotoka, safari itakuwa ya wapi?
Ulikuwa unaenda wapi? Wapi uende wewe?
Sasa sikia, sijakuja kubishana na wewe kwa hiki kitu ambacho ulichonifanyia hiki. Ulichonifanyia, nilikuja hapa na udambu udambu ubuyu ule wenyewe, lakini kwa ulichonifanyia hiki, mimi naamua kwenda tu.
Eh? Eh? We, usiende bwana shoga yangu na wewe nini? Niambie basi.
Yaani ukisikia umbea roho yako kwatu kwatu, niambie.
Yaani nakwambia niambie basi na wewe.
Wewe ulikuwa unajua mimi naelekea wapi? Angalia, umeshaharibu kabisa mtoko ulikuwa nimevaa hizi nguo zangu yani.
Huko kote unazunguka, nipe wewe ubuyu mweza kwa nini?
Tuachane nayo, upolo upo.
Mimi na wewe tena.
Siwezi kutoa ubuyu bila ya upolo.
Upolo upo. Mimi nakuhakikishia upolo upo.
Na mboga gani hapo?
Na maharage.
Wewe. Yaani hapo ndio unapokupendiaga wewe.
Umeona?
Hapo ndio unapokupendia wewe. Ndio maana mimi katika kijiji hiki kizima ni wewe ndio udambu udambu lazima nifikishe kwako kwanza. Wewe ndio mama mapasi.
We nawe.
Nakwambia wewe ndio mama zengeli. Yani. Umeona sasa? Haya, ngoja nikupe sasa udambu udambu, yani ule udambu udambu, yani wenyewe ule.
Nipe, nipe.
Bwana. Si unamjua huyu Bobu na ndugu yake Nongwa? Leo nakwambia leo nimewaona kule bondeni kule. Wambebana kwenye baskeli nakwambia. Unamjua Nongwa kakoko, yani kemekomaa hivi. Unajua anang'ange kakomaa hivi. Ni udende anamtoka tu mpaka huruma yani. Hey, na safari ile wanaenda kwa mganga wanaonekana. Yaani kinachoniumiza zaidi nawaza yule mganga kwa mganga ninakufanya nini? Kwa sababu yule muda wote anakufa. Yaani muda wote anaweza akafa, wote tukapiga hapa.
Ndio.
Ila mimi kitu kinachoniumiza zaidi kwamba kama anakufa yule Nongwa pale kwao watapika nini? Yaani nini tutakula sisi wanakijiji pale?
Kama sio ndizi gurutu, basi viazi vitamu.
Yaani mimi ndio kinaniumiza sana kichwa iko kitu.
Nakupa squeeze mbili tu, yule ana dedi.
Kweli kwa dalili zile udende ule, manake yule anaishiwa maji mwilini, unajua ni mate namtoka tu.
Aha.
Nakwambia ungemwona kaka kwenye basikeli hivi.
Shogangu.
Ndugu yake tairi muda wote anaanduka mbele, kambeba na kukusa. Na si unajua yule mtu alivyokuwa mzito.
Sasa sikia ngombe besti yangu. Siku nyingine ukimuona naomba unipigie simu maana sijamuona muda mrefu.
We nakwambia kwanza kimekauka. Hivi
Majirani huku.
yule sio alikula ndege gani kwao ndo huko. Yaani kaka viungo vyote vimegagamaa. Humu udenda unatoka. Yaani barabara nzima. Yaani yule muda wote anakufa yule. Nimeshatoa ubuyu.
Ehe. Acha kuongea sana, mimi nakukubali sana besti yangu.
Nakwambia.
Sasa sikia ngombe. Nisaidie kuosha vyombo hapa ule upolo.
Umeanza mambo yako. Umeanza. Nimekuja hapo umeniambia nikupe ubuyu. Na ubuyu huu ni wa hali ya juu kwa sababu sisi tunaona mbali. Yaani nimeangalia mbali kwa umakini. Yaani nilikuwa sehemu ambayo ukipiga darubini unaona kabisa ni wale wale wanaelekea. Nikakuletea nini ubuyu. Yaani mimi kuja kuosha vyombo hapo.
Sasa vyombo vyote vichafu. Sasa mimi nitakupia nini chakula?
Nipe upolo niende kwenye kikao. Naenda kwenye kikao. Angalia nilivyovaa kwa nguo hii.
Nisaidie kuosha vyombo unywe chai kama hutaki nini?
Unaona habari zako eh? Nimekupa ubuyu hapo roho yako kwa sasa hivi unaniambia mimi nioshe vyombo.
Tena.
Unanichelewesha kwenye kikao.
Tena.
Mama Muni, Mama Muni.
Tena.
Nasuuza sufuria hii moja tu nanipa chakula naondoka zangu. Mimi ndo habari hizi mimi sitaki na kulegeza.
Njoo bwana.
Mlawe, mlawe, mlauliwa. Kataka mwenyewe huyo mlauliwa. Mlawe, mlauliwa. Kataka mwenyewe mlauli. Hilo tatizo mdogo wako amelitaka mwenyewe.
Amelitaka mwenyewe. Kivipi mganga?
Binadamu tamaa zinawaponza sana. Sitosema mengi, ila utajionea kwa macho yako.
Tani kwetu Swahili umekisili, kila kukicha kuna janga lile, kuna janga lile. Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie. Oh, nongwa yo, nongwa yo. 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 Kila sehemu majanga yanazidi, kutwa nzima timbwili jamanyie, timbwili jamanyie.